Nigeria imeendelea kuonyesha ubabe kwenye soka barani Afrika baada ya kuwapiga taifa la Morocco mabao 3-2. Sasa Nigeria imeibuka na ushindi wa aina yake kipindi cha pili cha kuwagaragaza wenyeji Morocco ambao walipigwa mabao 3-2 na kuweka rekodi ya kuibuka kidedea kwenye taji la 10 katika kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka 2024 ambayo yamemalizika mwaka huu 2025. Atlas Lionesses waliongoza kwa mabao 2-0 wakati wa mapumziko mjini Rabat kupitia Ghizlane Chebbak kutokana na shuti maridadi kabisa la Sanaa Masud. Lakini Esther Okoronkwo aliwatia moyo wa Afrika Magharibi baada ya kipindi cha mapumziko na kukomboa bao kwa mkwaju wa penalty dakika 64 baada ya Nohari Benzina kwa krosi ya Folomide Ijamilusi. Okoronkwo aliingia ndani ya eneo la Morocco na kumuonyesha vumbi Ijamilusi alipowasawazishia katika dakika ya 71. Kisha akamtumia mchezaji wa akiba Jennifer Echegini kufunga bao la ushindi zikiwa zimesalia dakika 2 mchezo kumalizika. Uwanja wenye uwezo wa kuingia watu zaidi ya 21,000 ulikumbwa na ukimya huku wachezaji wa Super Falcon wakijigaragaza uwanjani kwa mbwembwe wakati wanasherehekea kipenga cha mwisho kilichopigwa baada ya kuibuka washindi, tukio ambalo litasalia kwenye kumbukumbu za watu wengi na kwa muda mrefu sana. Nigeria ilitangaza kampeni yao kama Mission X na wamefikia lengo lao kwa kutoa tena taji waliloshinda mara ya mwisho mwaka 2018 na kuhifadhi rekodi yao kwa 100% katika fainali za WAFCON. Wakati huo huo, Morocco ilikuwa imeajiri kocha aliyeshinda kombe la dunia la wanawake mwaka 2023, yaani Jorge Vilda, katika harakati za kutoa taji lao la kwanza la bara, lakini sasa wamepoteza fainali mfululizo za WAFCON. Super Falcon wamejinyakulia kitita cha dola za Kimarekani milioni 1 kama zawadi ambayo imeongezwa mara mbili tangu wakati uliopita, na kwa kuwa takwimu ya kwanza kunyanyua kombe la WAFCON lenye muonekano mpya. Hata hivyo, uwanja huo ulikuwa hauna watu wengi kufikia wakati rais wa FIFA Gianni Infantino na wanawake na wenzake wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe walipopanda jukwani kwa ajili ya kuwasilisha kombe. Mashindano hayo ya mwaka 2024 yalicheleweshwa kwa sababu ya masuala ya ratiba ya mwaka jana ambayo yalijumuisha ushiriki wa timu za Afrika Magharibi na Zambia kwenye michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Ebana, Nigeria imezidi kuonesha ukuu wake ama ukubwa wake na utawala wake kwa namna ambavyo imetokea. Nikukumbushe tu, mara ya mwisho Morocco ilifika finali ikanyang'anywa tena kombe. This time around imekuja kutokea tena wakiwa na wa Nigeria.